Yale ambayo inayoendelea nchini Kenya. Nimeona Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mimi jambo ambalo ningelipenda niseme, la kwanza, Rigathi Gachagua mimi simpendi kwa sababu ni mtu ambaye matamshi ambaye hanayo si mzuri vile, ile kuchochea wananchi, kuchochea wananchi, ila yale ambayo imetendeka ambayo imefanyika siku ya leo sio vyema hata kidogo. Hatuwezi kufanyia kiongozi kama yule vile wamemfanyia. Sisi hii ni siasa, hatuwezi takia mtu kifo, hata kama umpendi, hata kama ni vipi, hatuwezi takia mtu yeyote ambaye yuko nchini Kenya kifo. Hiyo hatuwezi kubali, hiyo haiwezekani. Kwa hivyo kama mimi nimeona hiyo nini, magari zake zimegongwa. Kiongozi ambaye alikuwa the second command, hata kama sasa hivi tunavyozungumza yuko nje, lakini sio vyema kumfanyia jambo kama hilo. Kwa hivyo rais ambaye ni rais wetu William Samoei Ruto, uwe makini sana, uwe makini tena sana na kutokana na yale ambayo inayofanyika. Tuko na idara ya upelelezi, wafanye utafiti, waangalie kilichotokea ni nini ambayo ilifanyika mpaka hayo yakaendelea. Sio vyema hata kidogo. Kwa hivyo rais, hebu angalia hivyo, angalia hayo na kuomba tena sana. Haya, jambo lingine, kuna kiongozi mmoja ambayo ningependa nizungumzie. Huyu kiongozi ni kiongozi ambayo kila mmoja yamjua. Ni kiongozi ambaye yuaitwa Ali Menza Mbogo. Ali Menza Mbogo ni kiongozi ambaye alikuwa mbunge wa Kisauni, aliyekuwa mbunge wa Kisauni. Na Ali Menza Mbogo amefanya mengi katika mkoa wa Pwani. Amefanya mengi tena sana katika mkoa wa Pwani. Wale viongozi ambao tunao hawasikiki. Wengi wao wanasikika wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi sasa hivi hautawahi sikia kiongozi yeyote akizungumzia mambo ya Mpwani. Hautawahi sikia. Lakini ikifika 2027 ndio utasikia kwamba kuna Mishi Mboko, kuna yetwaje, kuna Badi Twalib, kuna huyu wa Mvita, kuna yani wakati wa uchaguzi ndio utaona hao viongozi wakijitokeza wengi tena sana wakizungumza shida ya wapwani. Lakini wakati kama huu ni vigumu tena sana usikie mtu yazungumzia mambo ya wapwani. Katika mkoa wa Pwani tuko na viongozi mbalimbali ambao tuko nao sasa hivi. Mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Ali Menza Mbogo amejitokeza rasmi kusaidia wananchi wa Pwani. Katika mkoa wa Pwani hakuna kiongozi yeyote ambaye ana roho na ana akili ndefu kama Mheshimiwa Ali Menza Mbogo, kwa sababu kama mtu anaweza saidia mtoto wako, sisi huwa hatutakangi nini usaidizi kubwa sana kwa hao wanasiasa. Kidogo tu ambayo unayo nafikiri ni muhimu tena sana kwangu mimi. Ukiangalia sasa hivi watoto kuanzia grade 1 up to grade 6 wanasomeshwa na wanalipiwa wananunuliwa vitabu vya shule na Mheshimiwa Ali Menza Mbogo. Kaunti ambayo iko na constituency 6 na iko na wabunge, iko na viongozi mbalimbali, iko na ma MCAs. Mtu ambaye hajachaguliwa hayuko mamlakani, lakini mtu yofanya hivyo na yuko nje. Mtu yofanya hivyo amejitokeza na kawa na hiyo roho. Hata wakati kabla, hata sasa hivi, hapo awali alikuwa yofanya hivyo na alikuwa amesaidia wengi tena sana kule. Kama sio Mheshimiwa Kalonzo ambaye sasa aliweza kutudanganya na huyu Mheshimiwa Sonko. Ali Menza Mbogo ndiye sasa hivi angekuwa gavana wa Mombasa. Wacha huyu ambaye ni Abdul Swamad Sharif Nassir. Alipokuja alikuja vizuri tena sana, akatuahidi. Aliweza kutuahidi mambo mengi tena sana, akatuambia kwamba yeye akiingia hivi ataweza kulipia watoto wa day school, wa boarding school 50,000 pa mtoto. Alivyoingia hivi, ile pesa ambayo watoto wanapokea sasa hivi ni shilingi 5,000. Kwa hivyo hatutaki PR, hatutaki viongozi ambao wanatuchezea, viongozi ambao wanakuja na maono, wanakuja na promises, fake promises, hawatimizi. Sio vyema uje kwa mwananchi uzungumze jambo ambalo hautatimiza. Sio vyema tena sana. Kwa hivyo mimi nawaambia hivi, gavana wa Mombasa ambaye ni Abdul Swamad Shariff Nassir, wewe ulivyokuwa mbunge wa Mvita, fanya vile babako Nasir alikuwa anafanya. Babako alipendwa kwa sababu alikuwa mtu wa ukweli. Kwa hivyo usiwe mtu ambaye anadanganya wana Mombasa. Kwa hivyo tunajua kwamba ile nafasi ambayo umebaki nayo ni miaka 2. Sasa hivi umebaki na miaka mingapi? 2. Uondoke mamlakani. Kwa hivyo tunajua kwamba uongozi inayokuja ikiongozwa na Ali Menza Mbogo ni mtu ambaye ana akili ndefu, ni mtu ambaye ana roho ya utu, roho ya kusaidia, ni mtu ambaye by the way, yani kupata kiongozi kama Ali Menza Mbogo sijawahi ona, kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi, hebu nenda pale nini pale Kisauni. Kisauni kulikuwa na wahalifu, vijana wengi walikuwa wanauliwa hapa na pale. Yeye alivyoingia hivi, jambo la kwanza ni kutatua na kuangalia wale vijana ambao wako jobless, vijana ambao hawana kazi, akawachukua na kupeleka vocational. Vijana wengi sasa hivi wanafanya nini course mbalimbali, wana kazi wanayofanya kwa ajili ya Ali Menza Mbogo. Hebu nenda pale Likoni. Likoni kulikuwa na wahalifu wengi tena sana. Ali Menza Mbogo, mimi nawaambia wenzangu, tuwe gangari, tusimame na mheshimiwa ambaye atatuwezesha, ambaye atatusaidia katika kaunti yetu ya Mombasa, ambaye ataweza kusaidia young generation, vijana wanayokuja. Sisi we are not, hatutaki pesa ya nini, pesa nane handout, pesa ambayo iweze kutusaidia. Mimi ukinipa 2,000 sasa hivi ninavyozungumza, unipe 2,000 ama 5,000, hautanisaidia, maana bajeti yangu ni kubwa sana. Mimi nikikwambia bajeti yangu hautawezana nayo, lakini ukinipa kitu ambayo itaniwezesha katika maishani mwangu niweze kujikimu mwenyewe, utakuwa umenisaidia tena sana. Kwa hivyo mimi nawaambia wenzangu, Ali Menza Mbogo kila Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni siku yake ya kupeana vitabu na kuhakikisha kwamba watoto wamelipiwa shule. Menza ameshikana na hana nafasi wa kufanya shughuli zingine, ni kushughulikia watoto wa Mombasa. Yale ambayo Ali Menza Mbogo anafanya ni kama marehemu Mombasa Cement. Kwa hivyo tunataka viongozi ambao wanakili, viongozi ambao wana roho nzuri kama Ali Menza Mbogo. Mimi nawaambia hivi, uchaguzi inayokuja 2020, 2027, wana Mombasa, hamukeni na msimame imara, na wale watu wote ambao hawana vitambulisho, muhakikishe kwamba mmechukua vitambulisho na mjitokeze kwa wingi, mchague mtu ambaye anaitwa Ali Menza Mbogo. Asante kwa hayo.